Hapana, sio mwanaye, sio mwanaye. Dadangu mimi namjua anavyomjua Martha. Hana mahusiano aina yote na hana mpenzi wa aina yote. Maana marafiki zake wote ambao yuko nao ni watoto wa kike tu, wasichana wenzake, na sijajua kwa ni changamoto gani ambayo anasema ni mwanaye, na sija kumuona kama ana mahusiano yoyote, na sija kumuona na mpenzi wa aina yoyote hapa kwetu.
Sasa
Na Martha ni dadangu kabisa ambaye ni mtoto wa tano kutoka mwanzo. Mimi mtoto wa mwisho kabisa katika familia yetu. Martha ni dadangu kabisa, na kwamba nakataa kwamba sio mama yake, ni mama kabisa, mama yetu mzazi ambaye katuzaa sisi wenyewe. Kwa hiyo namshangaa sister anamkataa Martha, na mimi nashangaa kabisa kitu kama hicho. Nadhani hakiko serious kwa upande wake yeye.
kwa nini yule mama? Okay bwana, karibu tena katika channel yetu hii pendwa kabisa. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Bwana, unayemuona mbele yako ni mdogo wake Martha Mwaipaja, kama mnavyomuona yuko hapa leo. Tumefanikiwa kutembelea nyumbani kwao ambapo yupo baba na mama. Basi leo tutaenda kupiga naye story ili tujue mengi zaidi kuhusu Martha Mwaipaja, maana mambo yamekuwa ni mengi, tetesi zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Lakini wewe ambaye unaungana na mimi, hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha utabonyeza alama ya kengele ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Bwana bro, habari vipi?
Salama kwema.
Kwema kabisa, za siku nyingi.
Nzuri kabisa, sijui nyie.
Sisi tuko poa. Familia inaenda
Familia iko vizuri kabisa, tuko salama kabisa wote, mambo yako vizuri kabisa.
safi sana. Tumepata tetesi ambazo ni kubwa. Dada yako amekuwa akikumbwa na mikasa mizito kwenye mitandao ya kijamii ambao wengi wakidai ni ushirikina na vitu vingine, lakini pia katika mziki wa gospel. Je, ni kweli dada mpo familia? Kwanza nataka nijue historia kidogo ya familia yenu ikoje?
Sisi familia yetu tuko vijana, tupo watoto kama 12. Na Martha ni dadangu kabisa ambaye ni mtoto wa tano kutoka mwanzo. Mimi mtoto wa mwisho kabisa katika familia yetu. Martha ni dadangu kabisa, na kwamba nakataa kwamba sio mama yake, ni mama kabisa, mama yetu mzazi ambaye katuzaa sisi wenyewe. Kwa hiyo namshangaa sister anamkataa Martha, na mimi nashangaa kabisa kitu kama hicho. Nadhani hakiko serious kwa upande wake yeye.
Kwa nini yule mama aliyejitokeza na kusema kwamba ni mama mzazi wa Martha Mwaipaja, kwa nini dada yako amekuwa akimkataa? Shida ni nini unadhani?
Alikuwa akimkataa sijajua ni changamoto ni nini kwamba alikuwa akimkataa, maana alikuwa ni maza kabisa ambayo ni maza yetu mzazi ambaye katuzaa sisi na katulea katika maadili mazuri ambayo tumekuwa tukikua pamoja na yeye pia, na sisi na wadogo zake ambao tuko chini, tuko nyuma, na mimi ni mtoto wa mwisho kutoka kwa mama yetu mzazi kwa familia yetu. Na nashangaa sana dada yangu akimkataa Martha, nishangaa sana, sijajua ni changamoto nini ambayo anaipitia au kuna mambo gani ambayo yeye kidogo yanamfanya hadi anakataa familia, sijamjua anamkataa mama kwa sababu gani.
Na labda mwanzo mlivyokuwa mnaishi, mama yenu alikuwa kidogo labda akileta manyanyaso kwenye familia?
Hapana kabisa, mama alikuwa ni mama mlezi, nilikuwa ni mama kabisa, mama yetu mzazi kabisa, alikuwa na upendo wa dhati kabisa kwetu sisi. Nimeshangaa sana dada yangu kwa anamkataa mama, namshangaa. Maana mama si katulea vizuri kabisa, na tulikuwa watoto wake kabisa sisi wote alikuwa anatokea vizuri na kutulea vizuri kabisa kwa upande wetu.
Bwana, kama ulimsikia kuna mama mmoja alijitokeza na kudai kwamba Martha amemlea katika maadili yote unayojua wewe ya dini kama mdogo wake anavyosema, lakini Martha alitokea hadharani na kukana. Je, nataka nijue yule ambaye anajiita Joan kama sikosei na Martha Mwaipaja anadai kwamba ni mwanae. Je, ni kweli ni mwanae wewe unavyomjua wewe kama Douglas?
Hapana, sio mwanaye, sio mwanaye. Dadangu mimi namjua anavyomjua Martha. Hana mahusiano aina yote na hana mpenzi wa aina yote. Maana marafiki zake wote ambao yuko nao ni watoto wa kike tu, wasichana wenzake, na sijajua kwa ni changamoto gani ambayo anasema ni mwanaye, na sija kumuona kama ana mahusiano yoyote, na sija kumuona na mpenzi wa aina yoyote hapa kwetu.
Sasa kwa nini anadai kwamba yule ni mwanae? Maana anadai kwamba yule mtoto naye anajiita kabisa kwamba Martha yule Joan anaita mama mzazi. Je, ni kweli ana mtoto mkubwa kama yule?
Hapana, hapana. Yule mtoto ni ndugu yetu, mtoto wa ndugu yetu. Sio kwamba ni mwanaye kabisa rasmi kabisa, hapana. Ni mtoto wa ndugu yetu sisi hapa. Ndio maana anajiita kwamba ni mwanaye, lakini ni hapana. Hana mtoto wa aina yoyote na hana mahusiano aina yoyote, na sije kumuona na mpenzi, na sije kumuona na mahusiano aina yoyote yani.
Bwana, wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Kwa hiyo unadai kwamba yule hana uhusiano wowote na Martha, kwamba ile kumuita mama ni uongo wa kitabu.
Ni uongo kabisa, ni uongo mkubwa kabisa, hata Mungu mwenyewe hapendi vitu kama hivyo. Nashangaa sana mimi kusikia vitu kama hivi, navishangaa sana, naviona sana mitandao vikitembea. Nashangaa sana kuviona vitu kama hivi, lakini sio kabisa, hana mtoto na hana mwanaume na hana mahusiano aina yoyote dadangu.
Nashangaa tu kumwona akisema hivyo kwamba ni mwanaye, hapana kabisa.
Bwana, wanakuambia ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ni mwimbaji wa gospel ni Martha Mwaipaja. Imekuwa vitu vingi sana vikikumbwa katika mwaka huu mpya toka mwezi wa 12 akikumbwa na tuhuma nzito ambazo zilianzia nchini Kongo mpaka kufika Tanzania. Leo tumebahatika kukutana na mdogo wake ambaye unamuona mbele yako, na anaeleza kinaga ubaga kwamba Martha hana mahusiano yote na mwanaume yote na yule bwana si mtoto wake. Mambo yamekuwa ni mengi sana katika hii dunia. Je, unahisi ni kwa nini dada anazingizia yule Joan ni dada, ni mwanae?
Mi nadhani ni vitu ambavyo sijajua ni si changamoto gani, ila mimi ninavyojua sister yangu mimi hana mtoto aina yoyote. Inawezekana tu labda mambo yake fulani tu ambayo anahitaji kuyafanya yawe makubwa zaidi kupitia maisha yake mwenyewe binafsi, lakini hana mtoto, hana mpenzi, hana mahusiano, na sijai kumuona kabisa labda akiwa na mahusiano aina yote na akiwa na mpenzi aina yote, hapana. Sijai kumuona kabisa na hajawahi kunitambulisha kwa mwanaume aina yote kama mimi mdogo wake ambaye niko nasoma kwa sasa hivi. Kwa hiyo dada yangu mimi hana mahusiano na hana mpenzi. Labda sijajua ni changamoto gani ambayo imemkuta kwa sasa hivi dada yangu, maana alikuwa ni msanii mkubwa kabisa ambaye anajulikana duniani na Tanzania kwa ujumla. Nashangaa sana kumuona kwamba anafanya vitu ambavyo haviko serious kwa sasa hivi. Nashangaa sana, sijajua ni changamoto gani, ila najua kwa nani mtoto ambaye anataka kumfanyia kama ni mwanae, lakini sio mwanae. Sio mwanae kabisa, na hawezi kuwa mtoto kama yule pale. Hawezi kabisa hata siku moja. Yeye anashangaa tu kwamba anakuwa na mtoto, eti mimi na mtoto mkubwa kama yule pale, hapana. Siwezi kuamini kitu kama hicho, na sije kumuona kama amleta hapa nyumbani kwetu mtoto. Sije kumuona, namuona tu mtandaoni basi.
Kwani labda dada ambaye ni Martha ana umri wa miaka mingapi kwa ukadiri?
Dadangu Martha kwa umri wake ambao yuko nao kwa sasa hivi ana miaka kama karibia kama sio 20 28. Maana mimi hapa sijafuatia sana umri wake ambao kazaliwa. Maana mtoto wetu wa 5 kutoka mwanzo.
Je, kuna madada wengine ukiachana na Martha
Ya, wapo madada zangu wengine.
ambao wao hawaimbi?
Hawaimbi injili kabisa.
Na familia yenu yeye pekee ndo ana kipaji cha uimbaji au wapo wengine?
Wapo wengine, yupo mwingine baba zangu mmoja ambaye naye ni mtoto wa ngapi, wa 6 katika familia yetu. Naye kidogo anaweza kidogo kuimba, anaenda kuimba kwenye makanisa, anaimba imba kidogo, sio sana kama jinsi hivyo kwa yeye Martha. Hapana, lakini dada zangu mmoja naye kidogo anajitafuta kupitia muziki naye kimaisha yake binafsi.
Je, wewe una mpango na labda kuja kuwa msanii
Ya, mpango niko nao kabisa na ya gospel naweza nikaimba ndio vizuri na naweza kuimba vizuri, maana kuna baadhi ya vitu ambavyo navifanya na huwa naimba imba hapo nyumbani.
kuimba gospel au
Dadangu huwa ananisupport sana, baba zangu mwenyewe huwa ananisupport sana hivyo vitu. Kwa hiyo nahitaji mimi kuimba, kama sio gospel basi naweza kaingia kwenye muziki kabisa kwa mimi kuimba binafsi.
Bongo Flava?
Yeah, of course.
Ni msanii gani wa gospel unamkubali?
Kwa hapa Tanzania. Kwa hapa Tanzania sister yangu ambaye ni sister yangu Martha, mnafuatilia sana muziki yake ambayo anaifanya.
Wa kiume?
Kwa kiume ni changamoto kidogo. Maana sijafuatilia sana kuhusu na maana mimi mambo kidogo ya kusalisali sijafuatilia sana.
Je, kwenye Bongo Flava?
Kwenye Bongo Flava wasanii wapo wengi sana, kina Diamond, kina Jay Melody, kina Rayvanny, kina Harmonize.
Mmoja.
Mmoja kabisa ambao namkubali sana. Mmoja ambao nakubali sana ni Jay Melody.
Melody.
Yeah, of course.
Uimbaji wake au unakibali kipi?
Ya, uimbaji wake jinsi ulivyo na mashairi yake jinsi anavyopangilia ni vizuri zaidi. Mimi napenda jinsi anavyoimba. Najua ni na ushawishi mkubwa sana wa kuimba yule jamaa. Kwa hiyo napenda sana jinsi anavyoimba na jinsi anavyopangilia melodi zake jinsi zilivyo, ziko fiti kabisa.
Je, labda leo Jay Melody akahitaji kumuoa dada yako Martha Mwaipaja, utakuwa tayari?
Niko tayari sababu ni msanii ambaye nampenda na mkubali sana. Yeah, of course, yani namkubali sana, nampenda sana yule msanii. Yuko fiti, yuko vizuri na wakiungana sister yangu anaweza kutengeneza maisha mazuri kabisa hapo mbele, inakuwa tukawa kidogo ni kitu kimoja ambacho kizuri sana zaidi.
Ukatokea ushauri wa kumshauri dada aame kwenye gospel aende Bongo Flava, utakuwa tayari aame?
Ya, niko tayari kumshauri kabisa na aweze kukama katika nani sanaa ya gospel na kuingia kwenye Bongo Flava ni vizuri kabisa. Naona na Jay Melody ni wasanii ambao ni bado wachanga sana na bado wachache, bado wachanga changa sana, sio wakubwa sana kiivo. Lakini wamevuma tu hivi karibuni na kuwa mastaa wakubwa sana ambao wanajulikana hapa Tanzania. Na ukienda nchi za nje kidogo, ukifika kule nchi za nje wanafanya vitu ambavyo viko serious sana, vitu ambavyo viko fresh kabisa. Sister yangu na mimi naweza kumshauri kitu kama hicho hapa, afanye Bongo Flava, maisha mengine yaendelee. Unajua Bongo Flava sasa hivi ni muziki ambao una trend sana, unatembea kwa kiasi kikubwa sana. So kidogo kwenye gospel naona kidogo kama mahitaji kidogo sio mazuri sana, lakini sio mbaya, na yeye kachagua ambacho na kitu ambacho anakihitaji yeye mwenyewe, lakini ningependa kumshauri kidogo aungane na wasanii wa Bongo Flava tuweze kutengeneza vitu ambavyo viko vizuri zaidi kabisa.
Bwana, wewe ambao hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hapa ndipo nyumbani kwa Martha Mwaipaja ambapo huyu ni mdogo wake Fika ambaye amefunguka mambo mengi mazito na kukwambia kwamba dada kweli hana uhusiano wowote na hajawahi kuwa na uhusiano wowote. Je, nini kinafata? Je, nini ambacho kinamkumba? Na unakwambia kwamba muda wote huwa anashinda tu na mabinti wa kike. Kwa nini nyumbani kwa Martha Mwaipaja kumekuwa na watoto wa kike wengi kuliko wa kiume? Yaani mabinti wengi wa kike.
Ninapomjua sister yangu mimi Martha ni mtu ambaye mahusiano sababu ni mtu wa kusali sana muda wote. Kwa hiyo mambo ya mahusiano najua huwa hapendi sana. So wale muda mwingi sana kwa marafiki zake wa kike ambao wanakuja nao kupiga nao story, ambao anakutana nao mtaani na kutoka kitambo sana wanafahamiana nao. Kwa hiyo ndio huwa anakuwa nao pale nyumbani. Lakini
Wewe unahisi kuna siri gani hapo katikati? Kwa sababu ni kawaida, hata Biblia imesema nendeni duniani mkaongezeke, muwe wengi, mzaliane. Yeye kwa nini sasa anakuwa na mahusiano ya mabinti tu na sio watu wengine wa kiume?
sister
Siri gani katika mafanikio ya gospel?
kwenye upande wa gospel kwa sister yangu mimi, dada yangu ambaye ni Martha, najua hii imani tu ambayo kidogo imemkaa sana kichwani na mahusiano huwa hapendi. Unajua kidogo kwa kwenye upande wa kwa Mungu vitu vingi Mungu, yani ukienda kule kanisani vitu vingi sana unashauriwa. Kwa hiyo mambo ya mahusiano hao huwa tunakatazwa sana, mambo ya mahusiano ni mabaya sana. Kwa hiyo kama unataka kuwa kwenye mahusiano basi tafuta mume wako ambaye atakuoa na uwe unaishi naye katika ndoa. Lakini wanaume ambao kidogo wanachukua na kupeleka guest au sijui wapi, kidogo inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo kanisa si kanisa jinsi ninavyoshauri sana. Tafuta mume ambao atakuwa ni wa halali na mume wako ambao utafunga naye ndoa, na huyo atakuwa na mahusiano yako makubwa sana. Lakini wanaume ambao wanakuja tu na kupiga story, mnaingia nao guest, mnaingia nao wapi, inakuwa sio vizuri.
Lakini huoni kwamba dada anaelekea kuwa mshangazi sasa? Saizi anaenda mwaka wa 30, hana mahusiano na hana mtoto. Wewe huoni kwamba anaenda kuwa kwamba lile tunda ambalo atapewa na Mungu?
Ninavyoona mimi, huenda labda na mahusiano si hapa tujui wadogo zake. Huenda labda na mahusiano na mpenzi wake yuko naye binafsi, si bado hajatuletea hapo kutambulisho wake hapo nyumbani. Hajatuletea bado. Inawezekana mpenzi wake yupo naye, ila si hatujui. Ila mimi ninavyoamini dada yangu sijawahi kumuona na mahusiano na sijawahi kumuona na mpenzi wa aina yoyote yani. Sina shangaa, sijajua ni changamoto gani ambayo inamkumba hadi nakuwa anafika stage kama hii.
Watu wanadai kwamba ni ushirikina.
Ni ushirikina. Hicho kitu mimi siwezi kuamini kama ni ushirikina, maana siwezi kuamini hata kidogo, maana dadangu ni mtu wa kusali sana kila siku, anaenda kanisani kila siku muda wote, na yeye na Biblia huwa anasoma kwa bidii sana, au anakaa na kitabu muda wote kusoma. Kwa hiyo kusema ni ushirikina, mimi siwezi kuamini kitu kama hicho. Mimi katika familia yetu sisi hapa hakuna mshirikina hata mmoja, si wote ni watu wa kusali na kumuomba Mungu na kumwabudu kila siku.
Unahisi Mungu alifanya makosa baada ya kumuumba Adamu akamleta Hawa?
Hakufanya makosa, maana Mungu aliagiza kwamba nendeni mkajaze ulimwengu. So kidogo hapo sio mbaya, sio mbaya sana sister yangu. Labda wakati wake bado wa kuolewa bado hujafika vizuri. Wewe ndio ukifika mambo yatakuwa vizuri zaidi.
E bwana, chao mpaka wakati mwingine.